Ili usipitwe na wa kwanza kupata habari zetu kupitia kwenye chaneli yetu ya News TV, hakikisha kwamba unabonyeza button ya subscribe ambayo inaonekana hapo chini ya video yako, kisha turn on notification kwa kubonyeza kengele inaonekana hapo pembeni ya neno subscribe. Ukifanya hivyo, basi utakuwa wa kwanza kupata habari zote kupitia hapa hapa kwenye chaneli yetu ya News TV.
Kama tunavyojua na bila shaka kila mtu anamfahamu mwanadada Mange Kimambi ambaye kwa sasa amekuwa ni gumzo sana kwenye mitandao ya kijamii, kwani amemake headline sana takriban kama mwezi mmoja hivi, na anazidi kujizolea umaarufu mkubwa sana kutokana na kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Ukiachilia mbali swala hilo, watu wengi walifikiri kwamba Mange Kimambi ana bifu na mheshimiwa na mwangalia Diamond Platnumz baada ya kile ambacho kilitokea siku kadhaa, ambapo Mange Kimambi alimpondea sana mshikaji kuhusiana na kile ambacho alikisema kwamba Diamond Platnumz sio mmiliki wa karanga, yani Diamond Karanga, na kusema kwamba hata Wasafi TV na Wasafi Radio sio za kwake. Na baada ya issue kutokea, watu wengi wakajua kwamba kuna bifu kati ya Mange Kimambi na Diamond Platnumz. Lakini Mange katika page yake ya Instagram alionekana kumpongeza Diamond kwa kumtumia ujumbe kwamba "Congratulations Diamond Platnumz on your new album A Boy from Tandale. Nimeombwa sana nisikupe kiki ila nimekuposti kibabe, sasa ngoja usiandamane." Wewe una lipi basi la kusema kuhusu swala hili? Usisahau kutupia comment yako hapo chini kwenye comment section, kisha share, like and subscribe to our channel. And this is News TV.